Naye amequalify sasa kuingia robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia bado anaendelea kufanya vizuri, anaongoza ligi ya NBC Premier League. Tuanzie kwanza nafasi yao ya kuqualify robo finali, walistahili Simba?
Simba Sports Club wako katika ubora ambao unatokana na uwezo wao. Simba wamefuzu kwa uwezo, sio upendeleo. Wamecheza mechi ngumu ambazo wote tulikuwa naamini ni ngumu, wameshinda. Huo ni uwezo. Wamecheza mechi ngumu ambao kila mmoja alikuwa anaamini hawafuzu, wamefuzu. Huo ndio uwezo. Simba wamefuzu kwa uwezo wao. Wamecheza mechi ngumu ambao wote tulikatia tamaa, wamefuzu. Hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwa ubora kwa Simba Sports Club. Sasa kufuzu kwao huko ni kwa sababu ya ubora waliokuwa nao. Kutoka kuwazodoa Simba kama ni timu ambayo inakata moto, tayari tumegeuza kibao sasa. Tumegeuza kibao, tuulizane sasa hivi Simba tunaiangaliaje? Kila mtu aeleze anavyoiona Simba. Imebadilika kabisa.
Haitabiriki.
Ya itabiriki, Simba inapambana. Mwanzo Simba nilikuwa nawaambia watu, Fatuma Davis kaitengeneza Simba kama kifusi. Kifusi ukikiona kama hakina kazi, lakini ndio hicho hicho kinaweza kikasawazisha. Hicho hicho ukafukia tope, kifusi. Lakini kinaangalia sasa hivi timu yao progress ni kubwa. Cheza kwa ubora sana. Timu imeunganika sana. Timu ina watu ambao wanatengeneza impact kwenye timu. Kwa hiyo tayari ni timu yao ambayo iko katika ubora wa pekee. Huwezi kupuuza ubora wa Simba kwa namna ambavyo wanacheza sasa. Huwezi kupuuza hata kidogo. Labda wewe tu ni mtu ambaye umeamua utaki. Unajua kuna mtu anaamua hataki tu timu yao mbovu kwa sababu ya shabiki. Lakini Simba wanaongoza ligi, wanashinda mechi ngumu zenye pressure kwa wepesi. Udhani kwamba lazima ukiri kwamba timu imebadilika sana Simba Sports Club.
Hivi kinachofanya Simba wapate matokeo hata kama inakuwa ni yani ile patupatu sana ni nini haswa? Ni ubora wa timu, kocha Fadlu, ni nini? Maana mpira wao sio wa pressure kiivo kama wanaokuwa nao Young Africans.
Kwanza Simba ndio wanacheza mchezo mgumu kuliko Yanga. Na dabi itatufunza kitu. Simba wanacheza mchezo mgumu kuliko Yanga. Simba wana wachezaji wanatumia nguvu. Simba wanapambana kiwanjani. Simba wanatengeneza nafasi. Simba wanajirekebisha kila siku. Simba ni timu ambayo imegeuka, imebadilika. Kwa mtu akisema Simba kuliko Yanga kwenye eneo gani? Simba wanacheza kwa kasi sana, kwa nguvu kubwa. Kwa kinachowapa matokeo ni ushindani ambao wanaucheza wao.
Kwa mfano wanaangalia mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano Ahoua alisemwa sana, kasi yake ndogo, lakini tunakuta anapata matokeo na anafanya timu waibuke na ushindi.
Simba inabebwa na kucheza kama timu zaidi kuliko majina ya watu. Ukitajiwa majina ya wachezaji wa Simba na viwango ambavyo unaviona, utasema Simba wana timu ya kawaida. Lakini ukifuatilia ubora wa Simba Sports Club kama timu, ndio timu ambayo inacheza kwa ubora sana kwenye ligi yetu kuliko timu yoyote. Hawa Simba. Simba wanacheza kitimu. Ndio maana Simba, mimi nakueleza, mechi ile MC Alger wangekuwa na Simba, walikuwa wanakufa Dar es Salaam hapa MC Alger.
MCL.
Kwa sababu hata wale CS Constantine wanataka kucheza kama MC Alger. Na mara nyingi mimi nasisitiza, Simba waogopeni, wanacheza kitimu. Na tukisema hatusemi kwa upendeleo, na waogopa Simba, na waogopa. Na waogopa.
Mchezo ni mpira wa wazi. Unaogopa?
Wanakufumua Simba. Simba na waogopa. Simba ukabi. Ukikaba ndio umejikaba. Ukifunguka umejifungua. Yaani Simba ukikaba umejikaba, ukifunguka umejifungua. Wanakularua kweli.
Kibu Denis.
Na kosa kubwa la Simba ni vile ambavyo wanacheza Tabora, ndio wanavyoenda kuangamia kwa Simba. Kwamba tujifurahi tunajikaba, wana mijitu inatumia nguvu. Wanapenda sana kucheza kwa mapapaso. Yaani mpapasane, mwachiane, wao wanaweza. Simba Sports Club. Kwa hivyo lazima uheshimu, kwa maana kwamba wanacheza kitu kinaitwa zone exploit kwenye football. Wanaweza kucheza deep, wakacheza na out. Yaani wanaweza wakakulazimisha ukiwa unafinya, wakakwambia acha kufinya. Wanaweza kukukimbiza kwenye nafasi, wana watu wanakimbia kwenye nafasi. Wana watu wanaweza kucheza kupambana kutafuta nafasi. Kwa sababu wana watu wana nguvu, wanaweza kucheza kwa nguvu zao na maarifa wakasaidia timu. Sasa hii ni timu ambayo inaweza kucheza zone exploit, inapambana sana. Yanga walifeli kwenye zone exploit siku ile. Wale watu wamezuia uwanja kufunga, hamna mchezaji anaweza ku unlock defense. Hamna forward ambaye anaweza kukaa akawa anapokea mipira inapigwa zile wanasema cross defense, wanasema cross defensive actions zinapigwa kwa defense, watu wakadefend wacheze, hakuna. Kwa hiyo Simba Sports Club wako katika daraja la pekee, sio kuwapuuza hata kidogo. Wewe unaonaga hata mechi za dabi namna ambavyo Yanga wanahangaika na Kibu Denis. Yule ana spatial awareness. Kwa hivyo ni timu yao ambayo iko katika daraja la pekee. Huwezi kuwapuuza hawa. Hii sio sindano ya cherehani iko pale pale. Simba sindano ya mkono unachoma kule inatokea huku. Sindano ya cherehani chui chui kiko hapo hapa. Simba sindano ya mkono unachoma huku inatokea kule. Wewe weke uzi tu.
Ndio. Kwa hiyo sasa Simba anakwenda kuingia kwenye kinyang'anyiro na ameonyesha nia. Msimu uliopita amemaliza nafasi ya tatu. Sasa hivi tunaona anaongoza ligi. Pengine inaweza kama sasa hizi ligi imeisha basi Simba bingwa. Lakini tukiangalia anayemfuata ni Young Africans.
Kwa haraka haraka, Simba ya safari hii unaiona ikichukua ubingwa na kumzuia Young Africans asichukue ubingwa mara 4 mfululizo?
Ubingwa mgumu sana huu. Simba wana kazi na ubingwa huu. Ubingwa hauna mwenyewe huu. Simba wana kazi na ubingwa. Na Singida. Tabora mimi naona ni mteremko zaidi. Tabora hawezi kumfunga Simba. Ni kama chunusi kwa mwali.
Sasa chunusi kwa mwali tunaruka nayo hiyo.
Haipodoleki, haipodoleki.
Tuhamie upande wa KenGold. KenGold wamefanya jambo zito sana. Tumeona kupitia mitandao ya kijamii wametambulisha wachezaji wao na wachezaji wenye majina tuseme kwa siku za hivi karibuni walikuwa na majina makubwa sana, lakini pia uwezo wao sio mdogo sana na malengo makubwa ni kutoka pale walipo kupanda juu, wasishuke ligi. Una mtazamo wako MKALABOKO, unaona KenGold wanakwenda kufanya hicho kitu
Ni ukitumia nadharia utasema KenGold wanakwenda vizuri sana. Lakini ukiangalia kwa uhalisia KenGold wanaenda vibaya sana. Wamefanya usajili katikati ya msimu. Timu nyingi zikiwa zinarekebisha makosa yao, KenGold wanaanza kujijenga upya. Sasa kujijenga upya, ujengeke.
mpaka ukajipate msimu umeisha?
Wasije, unamsikia Morrison anasema kabisa nimekuja huku kujitafuta kwa sababu nimetoka na majeraha, nitafute nguvu. Sasa wakati Morrison anajitafuta, KenGold inapata matokeo.
Anaenda kuisaidia timu pia.
KenGold inapitia kipindi kigumu sana, inabidi kwanza huruma. Wamesajili timu nzima kipindi hiki. Kocha anaanza kufanya kazi ngumu, wana kocha mpya, wana timu mpya, wenzao wana timu ile ile, wamerekebisha makosa kidogo, wanakwenda kwenye mapambano. KenGold timu wameona haiwasaidii, waanze upya. KenGold wameanza upya. Sasa wameanza upya, watafanikiwa? Hii ndio kwangu limesalia swali.
Mipango yao
Siwaoni KenGold kama ni timu ambayo inakuja kufanya makubwa. Naona KenGold kama ni timu ambayo inaanza kufanya vitu.
ni kama ndio inaanza msimu.
Inaanza kufanya vitu, wala usifarijiwe na majina ya wachezaji. Hawa ni majina ya wachezaji wenye rekodi zao.
Kwa hiyo ile nafasi ambayo wanajipapatua nayo
Hatujui form zao. Wana rekodi zao, hatujui form zao. Nafasi ya mwisho, manake sasa hivi wameamua kuanza upya. KenGold shabaha yao sasa hivi timu isishuke daraja. Ndio maana wamesajili kila mchezaji wanaodhani atawasaidia.
ndio
Sasa watakwenda kuwasaidia kweli? Sababu hawa wachezaji wengi hawana game time.
wamesajili, lakini pia wametoa wachezaji hawana game time,
Hawana game time. Wengi walikuwa timu walizotoka walikuwa wachezi. Mauya wewe ulimuona akacheza mara mwisho wapi? Alikuwa anatoka na anacheza. Hajacheza sana. Morrison ndio huyu katoka kwenye majeraha.
majeraha,
Kelvin Yondani tunajua. Kwa ni wachezaji wenye records sio form. Tuwawekee angalizo KenGold. Na KenGold wameamua kuanza upya. Je, watafanikiwa? Kwa mimi KenGold sisi siwatazami eti kama ndio wamekwenda kufanikiwa sana kwa idadi, yani majina ya wachezaji wale ndio wanaenda kucheza. Zile rekodi zile walikuwa wanacheza zamani, sio leo.
ila uchezi mdomoni.
Au uchezo mdomoni. Kwa hivyo tusubiri tuone form zao zitakuwa sahihi. Hilo ndio eneo ambalo nadhani kwa KenGold kusubiri kuona.
Okay, mimi nikutakie kila la heri MKALABOKO.
Mimi nikushukuru sana, kushukuru sana.